Timu yetu na msemaji, kuna wakati watendaji kazi yao ziache ziongee kwa kuonekana, sio kwa kuongea. Ma address zote, taarifa zinakuwa address na idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba. That's why umeona sio leo pamoja na furaha alionayo hakutaka kuongea kwa sababu kila kitu kiko address na nani? Ahmed Ally.
Sawa sawa.
Sio muongeaji sana, ni mtendaji zaidi ya kuongea. Ni bonge moja mtendaji.
Kama cheo chake, kama nafasi yake.
Imani Kajula ni bonge moja mtendaji, hana baya tajiri yetu, sio
Haya, 90 na additional time umezionaje kwenye huu mchezo wale wa nusu finali?
zilikuwa ni za kufa na kupona. Kuna watu kidogo tuache roho hapo uwanjani. Mimi binafsi nilikuwa kwenye situation ngumu sana. Mama alimanusura, nilikuwa nishakata tamaa, najua tunafungwa. Nilikuwa najua tayari tushapoteza pambano. Nilikuwa nishajua tayari kesho naondoka na boti ya asubuhi au ndege ya mchana. Kwa binafsi nilikuwa na mwaliko wa rais wa kuhudhuria Mapinduzi Cup, Mapinduzi sherehe za Mapinduzi ya Zanzibar, unaelewa? Siku ya Jumamosi nikasema niondoke au niache, nisubiri nitekeleze agizo la mheshimiwa. Nikiondoka ataonekana mtovu wa nidhamu. Mwenyezi Mungu, watarajia kunipangia nini kuna maisha yangu? Inakuwaje hapa? Mungu si Asumani, Mungu sio Dr. Mohamed Hamisi, Mungu sio Maximum TV, Mungu sio Mali Mkronoe. Dakika 96 plus tunapata kona, Fabrice Fabulous Ruamba Pogba Ruka Modiki Ngoma anatia kamba goal la equalization. What a goal, what a player! Goli ambalo limeweka hisia kubwa. Hizi moment ndio zamani FIFA walitengeneza sheria inaitwa golden goal. Sio nzuri? Golden goal. Yaani kwa nini waliondoa golden goal? Sijajua. Ndio moment kama hizi wakati timu imepoteza matumaini, unajua hapa tayari tushamaliza. Dar es Salaam haiwezekani. Mwenyezi Mungu akwambia haishi paka ishe. Mimi najua ambacho ukijui, naona kesho kuliko wewe unavyoona leo. Fabrice Luamba Ngoma, equalization bora, bora sana, imetokea kwa mikwaju ya penalty kama kawaida. As usual, Ali Salim kwenye ardhi ya nyumbani ambako kitovu chake kilikozikiwa. Leo atotoa kimasomaso, amedaka penalty tatu kwa mikono yake yule kijana. What a player. To me ndo alikuwa man of the match. Alikuwa na rate ya 10 kwa 10. Unaona vizuri? Goli ambalo amefungwa Ali Salim ilikuwa ni goli ambalo golikipa wote duniani anafungwa kwa sababu makosa alizalishwa na beki wetu Kennedy Wilson Juma. Ametoa assist kwa yule jamaa yule bonge yule, akatia lisu, akatia kamba. Unaona vizuri? Yes, kwa James Rupia. Kwa hiyo binafsi ilikuwa ni goli kwa ambalo tumetengeneza makosa kwenye eneo letu ya ulinzi. Leo ukiona ambavyo Singida wamekuja, niliandika pale kwenye page yangu ya Instagram official Mohamed_tz kama kawaida, nikasema leo ni game ngumu, sijaona hakuna game ngumu kama leo. Nikaandika leo itakuwa ni game ngumu, isipokuwa sisi kama Simba tumejiandaa kushinda, na kweli umeona games jinsi ambavyo game ilivyokuwa ngumu, na wao Mwenyezi Mungu amesaidia, tumeweza kufanikiwa. Wao walikuja kwenye kubana uwanja, walikuwa nafika, wamecheza kwa kiwango cha hali ya juu sana Singida Fountain Gate, niwapongeze. Na huu ndio ushindani wa maana, ushindani wa mzuri, mnashindana dakika 90. Wamecheza kwa kiwango kikubwa cha hali ya juu sana. Mtu kama Kevin Kijiri, wow, bonge moja mchezaji. Yusuf Kagoma kule eneo katikati, bonge moja ya midfielder. Yule Rupia, bonge moja ya central striker. Mtu kama Shekai Malufu, bonge moja mchezaji. Leo wamecheza vizuri sana kwa ibia wote wachezaji wa Singida walikuwa wanaitaka game. Yaani wamekuja na mwamko wa ajabu. Unaona vizuri? Yes, leo Fabrice Riona pamoja na kucheza vizuri lakini alikuwa hayuko kwenye form ile tunayojua wewe. Lakini Sadio Kanouté leo alikuwa hayupo kwenye form ile kubwa. Mwalimu amchezesha kwenye eneo la juu kama side 10 ikamshinda. Baadaye ikamrudisha kwenye eneo la chini kupea na Fabrice Luamba Ngoma. Unanielewa? Kidogo ndio akaanza kucheza mpira as usual. Unamwona mtu kama Ntibazonkiza kapoteza mpira mingi sana leo. Unaona akishika mpira, mipira zaidi ya 9 yapotea miguuni mwake. Hata kudribble ilikuwa tatizo, akifika kwenye eneo la ushambuliaji, kutengeneza nafasi leo ilikuwa ngumu. Alikuwa hawezi kuifungua defense ya Singida Fountain Gate. Unaelewa? Jimmy Otosi Bareke, namna ambavyo anacheza. Sisi Simba kila siku nakwambia, hata juzi nilikwambia shida yetu sisi ni forward. Shida ya Simba ni forward. Imani Kajula, Salim Trageni Buhene, mwenyekiti wa bodi wetu, Mheshimiwa Mangungu Murtaza, mwenyekiti wa Simba, Mo Dewji, lazima lingine pevu la kuona iko haja ya kusajili kiungo mshambuliaji ambaye atatupa magoli kwenye eneo la ushambuliaji. Jimmy Otosi Bareke leo peke yake amekosa chances magoli kama matatu mpaka manne. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza the same, kakosa magoli, kakosa chances magoli zaidi ya tatu. Lakini pia unaona anavyocheza kwenye eneo la juu.
Hatimizi yale matakwa au mahitaji yote kama Said Tete kiungo mshambuliaji kuwa engaged moja moja kwenye eneo la ushambuliaji. Anashuka jibu na wakati mwingine anakwenda kushoto au kulia, lakini anakuwa hana ile positive product ambayo inatakiwa na timu kwenda kuengage moja kwa moja kwenda kushambulia na hatimaye kuzalisha magoli. Si unanielewa vizuri? Huyo ni Saido Ntibazonkiza. Unaona jinsi ambavyo alikuwa anaikaba timu, akishika mpira most of time anapoteza mpira, unaona lose ball, akikimbia anakosa consistency. Kama stamina fulani kwa imepungua leo kwa Saido, alikuwa iko off game na mimi kapiga kelele Saido, muda wote ulikuwa Saido, ulikuwa unaona jinsi ambavyo watu walikuwa wanapiga kelele Saido Saido kwa sababu ya makosa ambayo alikuwa anazalisha. Angalia defensive yetu, pair ya Che Malone Fondoh pamoja na Kennedy Wilson Juma imezalisha makosa 9. Kama Singida wangetumia vizuri ya makosa yake yetu first half, ina maana ilikuwa tunapigwa kipigo cha maumizi leo. Tulikuwa tunapigwa zaidi ya goli 5 hapa. Defensive set two center back, namna ambavyo wana set quickly left defense, yani wana react kwa haraka wakati timu ikiwa haina mpira. Very poor delayment, anakuwa Che Malone peke yake, drivers wanakuwa watatu, 3 against 1. What do you expect? Ku concede goal? Watu wanaenda tu wanapita, kuna space tatu, kuna more than space ambazo zipo kwenye eneo la 14 zone ambazo beki yetu ilikuwa inazalisha kila tukishambuliwa, manake hatuzibi mashimo, ule ukuta mwisho ufikiwa kirahisi, sio? Unaelewa vizuri? Kwa hiyo bado kuna shida kwenye marking, hasa quick reaction baada ya kunyang'anya mpira, unafanyaje? Hapo ndipo kazi kubwa itakayofanywa na walimu assistant coach duniani. Walimu kama kuelekeze duniani, ma assistant coach wote duniani kazi yao timu ikishambuliwa, yani wakati wa kuzuia ndio huwa wana weledi wa hali ya juu sana, na hawa ambao ni ma head coach huwa ni walimu wa mbinu tactical, na hasa timu ikiwa inashambulia. Sasa wakati timu inanyang'anywa mpira kwa haraka, wale viungo wa Singida wako very sharp, very quick kufanya transition. Pa, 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 tatu zimesogea mbele kwenye eneo la mbele, kushoto kulia, kwa sababu wana watu wanafanya drivers, wanakimbia haraka na mipira, wanakimbia haraka kwenye njia, wanatengeneza mashimo mengi. Yule ambaye anakuwa ni drivers anakuwa ana mashimo matatu ya kupiga mpira, ana option tatu, aingize kushoto, aingize kulia, au apitishe katikati kwa center striker Rupia aweze kuscore. Si unanielewa vizuri? Kwa sisi walitulazimisha kuzalisha makosa hawa Singida ni kutokana na ubora ambao walikuwa nao, lakini unajua ukiwa akimbia na mtu msifu na anayokimbiza. Wamecheza vizuri sana Singida, ulikuwa mchezo mzuri na to me huu ndio ulikuwa mchezo wa finali. Tushukuru Mungu tumevuka hapa, ulikuwa ni mchezo wa kimbinu, very very, very toughness game. Mungu amesaidia tumevuka, tujipange na finali dhidi ya Mlandege siku ya Jumamosi.
Tumaliza na kitu kimoja tu cha mwisho. Mwalimu alianza na viungo wote watatu, Fabrice, Sadio Kanouté pamoja na Babacar Sarr. Inaweza kuwa ni chaguo sahihi zaidi kwenye aina ya mechi ambazo mnakutana na viungo ambao pia wanakuwa bora katikati ya uwanja.
Hapana, leo mwalimu ile combination, unajua mwalimu Benchika ametumia mashindano haya kufanya kujaribu kuangalia kipi ipi combination bora kwake. Ndio maana unaona anamwanzisha Che Malone Fondoh na Kennedy Wilson Juma, isipomlipa anamuinua Hussein Kazi, ingia pale kazime shimo. Leo ameanza Bakari Sari akipea na Sadio Kanouté juu yake akicheza Fabrice Luamba Ngoma. Ameona haimlipi. Umeona?
Bado anajitafuta.
Bado anajitafuta. Kwa ameona haimlipi, ndio maana akaamua kumchomoa Babacar Sarr ili Fabrice arudi kwenye eneo lake, then apena Sadio Kanouté, then pale juu acheze Saido Ntibazonkiza, then Luis Jose Miquissone acheze kama 11, huku kulia acheze mtu mwingine. Na ndio maana umeona leo combination imegoma. Ulikuwa unaona kama vile anatembea Babacar Sarr muda wote kwa sababu sio mfumo wake. Most of the time anacheza juu ya mstari wa juu. Kuna kitu kinaitwa zonal marking. Yani zonal marking au box marking. Unaelewa? Kuna eneo la ukabaji ambapo kama unakaba kuna zonal marking ni easy kuhatarisha mstari wa mwisho wa ukabaji. Sio.